Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mpenja TV? Hope uko poa, na kama uko poa ni jambo jema sana. As well as usual, ukiona hii sura basi tunajadili masuala ya burudani hapa nchini Tanzania. So kabla hatujaendelea, nitakiufahamu ambao wanatupa nguvu ya kufanya wewe unione mimi kupitia simu yako, laptop yako, whether na runinga yako. Wanaotupa nguvu ni Leon Bet. Hii ni kampuni bora sana ya kubeti. Wale wakali wa kubashiri, basi unaweza kutumia kampuni hii hapa kwa ajili ya kutengeneza maisha yako. Wanasema wao ni simba la mikeka. Unaweza ukawapata kupitia www.leonbet.co.tz. Hapo ndipo ambapo unaweza kutengeneza utajiri wako. 2000 tu inaweza kukufanya ukawa tajiri ambavyo hujawahi kuwa maisha yako yote. Lakini pia Magic Builders International kupitia bidhaa yao bora kabisa ya White Skim Wallput ndio wanaotupa nguvu. Inawezekana ukuta wako umekuwa na changamoto sana ya kupata fangasi ama wadudu wanakula na kuharibu ukuta wako. Sasa ukitumia hii White Skim Wallput ni bidhaa ambayo ipo kwa ajili ya kulinda huo ukuta wako. My name is Given Kashimoto. Tunataka tujadili machache kati ya mengi ambayo tunayo kwenye jarida la burudani hapa Tanzania. Tunafahamu kampuni ya Grammy ambayo inatoa tuzo za Grammy Awards tayari imekwisha tangaza nominees ama watu ambao wanawania tuzo kwenye vipengele mbalimbali, wasanii kutoka duniani kote, mabara yote dunia nzima. So baadhi ya wasanii wametoka, wengine wame nominate, yani wamekuwa ni kama Grammy ni ya kwao. Yes, so wamekuwa wakifanya vizuri sana. And Tanzania pia kuna baadhi ya wasanii ambao walipeleka nyimbo zao. Nyimbo zao pia zilikubaliwa, lakini kwa isivyo bahati hawajaweza kuingia kwenye nominees ambao watawania kwenye tuzo za Grammy Awards ambazo zinakwenda kutolewa Februari 1 pale Crypto.com Arena, Los Angeles nchini Marekani. Los Angeles nchini Marekani ndipo tuzo hizi za 68 zinakwenda kugawiwa. So ninachotaka tujadili kama watu wa burudani hapa Tanzania ni kuhusiana na wasanii wetu ambao wamekuwa wakiweka efforts kubwa sana kwenye kutoboa kwenye kazi zao ili ziende kimataifa, ili ziwafikie watu wengi, and then heshima ya tuzo kubwa duniani like Grammy Awards ije Tanzania, lakini still imekuwa ni kitu kigumu sana. Nataka tujadili nini ambacho kinakuwa changamoto kubwa sana kwa wasanii wetu, kwa sababu kama ni ngoma kali wanatoa. Let's take an example, Diamond Platnumz ametoa ngoma nyingi sana ambazo zimeenda viral. Unatazama ngoma kama Komasava, ni bonge moja ya ngoma ambayo imeenda duniani kote. Wamefanya challenge watu wengi sana. Chris Brown tunaona alifanya challenge. So kwa nini haijamfanya aingie kwenye nominees wa Grammy Awards? Tunatazama pia Jason Derulo mpaka akaomba kufanya remix ya ile ngoma, and of course wakafanya pia, ikaenda ikachomoka. Huyo ni Diamond. Watu wengi pia wamekuwa wakifanya ngoma kali. Harmonize ngoma ya Me Too akiimba na Abigail Chams pia imetembea sana. Ngoma nyingi sana ambazo anazifanya zimekuwa zikienda viral na international zaidi. Lakini nini ambacho kinawakwamisha wasanii wetu kwenye kuingia kwenye kuwania tuzo kubwa kama hizi? Tuliwapongeza hapo kati wakina Harmonize, ngoma zao zilienda bwana, zilikubaliwa pia kuchujwa kuingia kwenye mchujo wa Grammy Awards. Wakina AY waliingia mure, Abigail Chams pia aliingia. So tulitegemea kutokana na ukubwa wa nyimbo ambazo walikuwa nazo tungewaona kwenye Grammy Awards, lakini imekuwa tofauti sana. So nini ambacho kwao ni tatizo kubwa sana? Je, ni ushirikiano? Like kitazama wasanii wa Nigeria wanakimbiza, wakina Davido, wakina Burna Boy wote wanaingia, and huwezi ukasikia kwamba wana skendo za ajabu za ugomvi ugomvi. Inawezekana zipo, lakini sio maisha yao ambayo wameyaweka. Tunatazama wasanii wengi Tanzania huenda wangejaribu hata kufanya kolabo za pamoja, wangetoa kitu kikubwa ambacho kingeweza kuliwakilisha taifa kwenye tuzo kubwa kama za Grammy. Ha? Lakini tunaona maisha yao yamekuwa ni wanakaa wao kama tunatazama Diamond pamoja na Alikiba ni wasanii wakubwa ambao of course ndo wamebeba walibeba kwa kipindi fulani walibeba jina la Bongo Flava Tanzania, even though mpaka sasa pamoja na kwamba Alikiba amekuwa sio mtu wa kutoa ngoma nyingi sana, yupo kwenye Bongo Flava lakini sio kama zamani alivyokuwa anashindanishwa na Diamond hivi sasa. Kwa mfano wangekuwa wanatoa ngoma hawa watu kwa ushirikiano, like wewe wangekuwepo saizi. Diamond na Harmonize walitoa ngoma nyingi sana kipindi Harmonize yuko Wasafi. And hile ni kipindi ambacho Harmonize bado anajitafuta. Kipindi kile Harmonize akapata fursa ya kukutana na watu wengi, kina Burna Boy wakawa marafiki zake, wasanii wengi nje. So ile ilitengeneza njia, na ni kwa sababu kulikuwa na ushirikiano kati yake yeye pamoja na Diamond. Sawa, akatoka Wasafi, bado ukubwa wake ukaendelea kuonekana. Lakini baada ya kutoka Wasafi, kilichofuata ni beef ambalo kimsingi halina maana kwenye kazi. Yes, mtatambiana ndani ya Tanzania, Watanzania watatengeneza gang tunaita hizi Wasafi gang, Konde gang na nini, lakini hazina faida kwenye mziki wa Tanzania kimataifa. Kwa maana ya kwamba huenda hawa watu wangekuwa wana collaborate kwenye kazi zao, pamoja na kwamba tayari Harmonize ameondoka, lakini tukiweka madhaifu ya kibinadamu pembeni, sasa tukae kama watu wazima ambao tunafanya mziki na kuliwakilisha taifa vyema kwa namna ambavyo Harmonize amefika. Ni mtu mkubwa saizi, kusema afanye ngoma na Diamond anaweza akafanya ngoma kali sana. Sasa huo ushirikiano ungekuwepo tangu mwanzo, huenda wasanii wetu wangekuwa mbali sana, huenda ngoma nyingi sana zingeingia kuwania hizi tuzo za Grammy Awards. Natazama kama mtu Eddy Kenzo. Eddy Kenzo hivi sasa, can you imagine, ameingia kwenye kundi la Best African Music Performance. Eddy Kenzo na Merhan Martin, ngoma ya Hope and Love, ameingia anawania kwenye hilo kundi hiyo ama hiyo category. Yuko na Burna Boy, yuko na Davido. Burna Boy ngoma yake ya Love imeingia. Davido ameimba na Omah Lay, ngoma ya With You pia imeingia, na Eddy Kenzo na huyo Merhan Martin, ngoma ya Hope and Love imeingia hapa. Lakini kuna ya Aria akimba na Wizkid, ile Game Dead, pia na Tyla Push to Start. So unaona Eddy Kenzo ni msanii ambaye kikawaida uwekezaji wake huwezi kuufananisha na watu kama wakina Diamond Platnumz, wakina Harmonize. Tunafahamu Uganda sio nchi ambayo kimuziki ipo juu hapa East Africa. Wapo ambao wanafanya ndo kama hivi Eddy Kenzo anafanya. Na tukumbuke pia Eddy Kenzo sio mara ya kwanza yeye kuingia kwenye vitu kama hivi. Tukumbuke mwaka 2015 alishinda, alikuwa msanii wa kwanza Uganda na East Africa kuchukua tuzo za BET kwenye kipengele cha Viewers Choice Best New International Artist 2015. Ngoma ya City ya Los ilichukua ngoma yake ambayo alitoa 2014 ilifanya vizuri sana, ilichukua hiyo ngoma. So Eddy Kenzo amewazidi nini wakina Diamond Platnumz? Eddy Kenzo amemzidi nini Harmonize? Eddy Kenzo amemzidi nini Alikiba? Yes, wakina Mbosso. Mbosso ametoa EP yake ya Room Number 3 hapo kati. Of course huenda isingeweza kuingia kutokana na ngoma zake labda zimekaa kiki nyumbani sana. Sawa, lakini zimetazamwa. Lakini Eddy Kenzo amemrudisha nyuma Diamond. Can you imagine? Mziki wetu unafeli wapi? Mziki wetu changamoto yake iko wapi? Bongo Flava hapa Tanzania. Yes, tunatakiwa to move kutoka sehemu moja sehemu nyingine. Diamond anafanya, ameenda jana kwenye show ya Davido Dubai, ameenda kuperform. Like tayari ni mtu ambaye unaona wanamuappreciate, watu wanampenda, anafanya vitu vikubwa, but why hatumuoni kwenye tuzo kubwa kama hizi? Imagine jana ameenda ameinua vibe pale, kutana na Davido ndo anafahamiana, so ni Davido akampa nafasi. Unamwona kabisa Diamond hakuwa kwenye namna ya kwenda kuperform, lakini kwa sababu Davido ni mwanae akamwambia nenda kaperform. Ameenda ameperform Diamond, amefanya kwa Masava, wakafanya My Number One ile remix ambayo alifanya na Davido mwenyewe. So amefanya Dubai, ameenda Dubai, ni nje ya Afrika Dubai, lakini vibe lilikuwa kama lote. And ameenda pale amevaa kipenzi chake Diamond na ameshika na kinywaji chake, ameenda kibishoto, alikuwa ameenda kutazama ile show, lakini aenda akafanya show pale kiufupi, lakini vibe la watu lilikuwa juu kwa sababu they appreciate kile anachokifanya.
Then kwa nini hatuwaoni huko? Okay, labda wanatoa ngoma kali, like to say Komasava imefanya bomba sana. Je, hao watu wa huko juu kwenye hizo tuzo ndio wanawafanya wasichukue? Ndio tunakumbuka tuzo zimegawiwa Zanzibar pale, watu wakawa wanashangaa Tanzania tu, wanakuja wakina BN wanachukua. Can you imagine? Tanzania tunafeli wapi? Okay, sawa, tunatoa ngoma kali, tuwalalamikia ambao wanachakata hizo ngoma na majina ya wasanii. Lakini kwa upande mwingine ukitazama ni ushirikiano baina ya wasanii wa Bongo hakuna. Hakuna kabisa. Wasanii wakubwa wote wana classes. You see? Diamond, Alikiba, Harmonize, Marioo, of course akina Marioo tunaona amefanya ngoma na akina Harmonize, lakini kuna sehemu ambazo unaona wakina Jux sasa ndo lile gang moja wakina Marioo, wakina Diamond. Nini ambacho kinatufelisha? Ushirikiano hakuna baina ya wasanii. Na kibaya zaidi, huenda nyinyi wasanii, labda wasanii hamna beef, then manake mmesikiliza kile mashabiki wanachokifanya. Kitazama mashabiki ndio wametengeneza classes kubwa sana huku nje na maisha ya wasanii. Team Kiba, Team Mondi, Team Konde, you see? Sasa huenda nyinyi kwenu haipo hivyo, lakini mashabiki tayari wametengeneza classes ambazo na nyinyi mnaishi kwenye hizo classes. Sasa hii sawa itakutengenezea ukubwa ama kuonesha umwamba wako wewe, labda Diamond, labda Alikiba, labda Harmonize, lakini kwenye kazi mustakabali wa muziki wa taifa la Tanzania kimataifa. Mimi nikawa nawaza siku moja, why asiamue? Okay, Harmonize amekuwa tunamuona ni mtu ambaye ameonyesha ushirikiano sana. Like jana pia hizi siku mbili nyuma hapa tumeona Harmonize na Mbosso wapo studio. Mbosso yupo pale Konde Gang. Tunaona Harmonize anaandaa albamu yake. Mbosso manake tayari atakuwa kwenye ile album kutokana na maelezo ya Harmonize aliyoandika kwenye caption ya video ambayo amepost kwenye Insta story yake. Okay, huu ni ukaribu. Okay, hawa tunaweza tukasema wanaongea kwa sababu walitoka gang moja, wote walikuwa wasafi kipindi fulani. Then wanafahamiana, labda wao bifu hawana. Lakini hawa wasanii wakubwa kwa nini wasiamue watengeneze hit? Ushirikiano, kubadilishana mawazo kwamba mwanangu hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa ni hivi. Ukijaribu kutazama Diamond pamoja na Jux, of course wana collaborate kwenye ngoma zao, zinafanya vizuri. Yeah, ngoma zao nyingi zimefanya vizuri sana. Sasa Jux ni msanii mkubwa, yes, ni msanii mkubwa pia, lakini kuna namna ambayo unajua wasanii wanatofautiana ladha ya wanachokifanya. So let's say Diamond amefanya ngoma na Alikiba, can you imagine? Au Alikiba amefanya ngoma na Jux. Okay, tuachane na Jux afanye ngoma na Harmonize. Waamue tu waandike, watu tunaandika hii ngoma itakayofanya vizuri ndani ya taifa na nje ya taifa. Lakini wasanii wetu wamejaa maneno mdomoni sana, wanatukanana hivi na vile, halafu watuone wakifanya makubwa kimataifa. What's wrong? Wakati Diamond alizungumza maneno, okay, tukategemea sasa, okay, Biggie amezungumza hivi, tutamuona kwenye Grammy Awards, lakini nothing. Nimeona chapisho la Marioo asema siku ya tarehe 8 alikuwa amepanga kuachia bonge ya ngoma na akasema kwamba ile ngoma, ngoja nisome. Akasema ile ngoma kwamba ingeweza kuzima mdomo wa yeyote ambaye anamtukana. Ngoja nisome ili andiko ambalo alikuwa amelichapisha. So unakuja kugundua aliandika hivi. Okay. Oh, it was Insta story. Ilikuwa ni Insta story. Ilikuwa ni Insta story. Okay, ngoja niangalie hapa. Lakini unajiuliza wanashindana kwa mdomo, yani wanaongea, kwa nini hawafanyi vitendo? Nini shida kwao hawafanyi vitendo? Wanazungumza kwamba mimi huyu haniwezi, mimi huyu haniwezi, mimi huyu haniwezi.
Okay, hakuwezi, sawa, eh? Haya, umefanya nini? Tuambie. Okay, aliandika hivi Marioo, aliandika Insta story yake. Anasema kabla ya kila kitu niliahidi kutoa ngoma wiki ya kwanza ya mwezi huo ambayo ilikuwa ndio leo tarehe 8. Lakini baada ya kila kitu kutokea nimeahirisha, nimepeleka siku mbeleni panapo majaliwa. Ila trust me, hii ndo nilikuwa naenda kuwaambia wasanii wenu kwamba na waheshimu tu, ila musical kwa time hii hakuna anayeweza kusogelea huu moto, na katika wale kenge mimi sipo. Can you imagine? Haya ni maneno yanatolewa. Unaona, katika wale kenge mimi simo. Hii ni kauli ambayo Diamond aliitoa akiwa Kigoma, kwamba hakuna kenge yote anayenisogelea. Wameanza kujibu. Sasa kwa nini kwenye huko kukusogelea msingi kuwa mnapeana tough kuachia vitu vikali? Marioo anazungumza hapa kwamba kuna wale kenge mimi nitoe na ngoma ambayo ningetoa ingewafunga mdomo wote wasanii wenu. Okay, sawa, umepiga mdomo, ungetoa hiyo ngoma, tutaisikia actually. Umetoa hiyo ngoma italeta tuzo za kimataifa? Tuambie kama italeta tuzo. Lakini sio unapiga mdomo unatoa ngoma inakuja kuhiti Tanzania, Kenya na Uganda. Sawa, umeimba Kiswahili lakini people have to recognize hiyo ngoma yako. So kitu ambacho kinaferisha sana wasanii wetu ni ushirikiano baina yao. Wasanii wakubwa wote, yani wao like mimi fulani no, mimi fulani, lakini wenzetu wanafanya vizuri. Tujifunze Nigeria. Nigeria kila siku wao wanaingia kukuwania hizi tuzo kubwa, hata za Grammy, kila mwaka wanakuwepo. Miaka michache sana ambayo hawapo, lakini wanakuwepo mara nyingi sana. Hii ni kwa sababu ya wanachokifanya. Wao hawana ile kwamba kwa sababu wao kama ni maisha washajipata. So nini ambacho kimebaki kwao ni kutengeneza ama kulinda brand ya taifa kwenye mziki wa kimataifa. That's why tunaona kina Wizkid wanafanya vizuri. Kina Wizkid wameibuka juzi tu hapa. Diamond tayari ameshaanza kukua. Lakini angalia leo, of course investment Diamond amewekeza. Ukiitazama ngoma kama Komasava, anakwambia ametumia mamilioni ya pesa kuikamilisha, and of course ina deserve kutokana na ubora na ukali ilionayo. Lakini why kwenye huo ubora ulionao usi exchange na wenzako ideas kwenye kufanya kitu bora zaidi? Okay, ameandika Chino. Chino ameandika pia kupitia Instagram yake kwamba one day nitakuja kuleta Grammy kwenye hii nchi, alafu hakuna atakayeamini. Nawaambia one day, cause nishaota mara tatu naileta. Mungu na Masela, one day, one day, yes, I love you my country. Chino anasema kwamba atakuja kwa, ameota. Sawa, umeota. Hata vitabu vya dini vinazungumza kwamba imani bila matendo imekufa. Sawa, umeota, ni sawa, Mungu amekuonyesha, then what strategies gani ambazo unazichukua kwa ajili ya kuleta hiyo Grammy hapa Tanzania? Watu wengi wameumia kwa sababu wasanii wamekuwa wanafanya vitu vizuri pass, yani kwa mmoja mmoja wanafanya ngoma kali sana, wanafanya vitu, lakini kwa nini hawaleti? Sina imani kwamba eti hawa wanaoandaa hizi tuzo za kimataifa they are all wana conflict na wasanii wa Tanzania. No, big no, sio wote, lakini why hakuna anayeenda kwenye Grammy? Tuzo kubwa hizi zenyewe BET, yani kuna kuoga na, lakini kwa nini yani? Anyway, labda wewe shabiki niambie, ama msanii tuambie kwenye comment nini tatizo? Sababu kinachofanyika sasa hivi actually ni sawa, ni kama unajitekenya, unacheka mwenyewe. Yes, umefanya ngoma, ngoma yako imekuwa kali of course, lakini sasa utaisikiliza mwenyewe na sisi wa Tanzania imekuingizia pesa YouTube na nini, lakini heshima kimataifa kukua. Mbona wasanii wa Bongo wanajua sana kutengeneza hit song, wanajua kuimba, lakini kuna kitu ambacho hakipo. Inaweza ikawa sio umoja katika kutengeneza ngoma moja, lakini umoja kwenye kufanya kitu kikubwa, mziki wetu ukue. Yaani mziki wetu ukue. Mabifu yaliyopita hayo yasitengeneze kitu ambacho kinaleta uhasama kwenye mziki. Can you imagine?
Diamond, Alikiba, wote hao wakae meza moja, like wamekutana tu wazungumze masuala ya muziki. Can you imagine kitu ambacho kitatokea? You see, Jux tulishamzoea anaimba R&B. Yeah, alikuwepo yeye na Ben Pol hapa nchini. They were doing, walikuwa wanafanya best sana. Lakini Jux alivyoanza urafiki na Diamond Platnumz, amebadilisha mziki. Unaona amekuja kugundua kwamba okay, sio R&B tu, anaweza kufanya hata mziki mwingine. You see Afro anafanya ama piano anafanya, ngoma zimekuwa kali kwa sababu tayari ameenda kukaa na mtu ambaye ndo vitu vyake. Yaani Jux amekaa na Diamond, kuna baadhi ya vitu naamini hata asiposema, lakini amekopi tayari, kuna vitu amejifunza kwa Diamond Platnumz, ndio maana anafanya ngoma kali zinatoka. Imagine Jux ameoa Nigeria. Ameoa kule and watu wa Nigeria wameanza kumappreciate sana Jux. Kwa nini si opportunity ya kufanya? Unajua wasanii wa Tanzania na wa Nigeria wanasemaga ni marafiki. Yes, Harmonize kuna kipindi anasema alikuwa ni mwana sana wa Burna Boy, lakini kuwa mwana kumekusaidia nini? Fanya ngoma sawa. Jifunzeni kwamba wao kwa nini wanafanikiwa. Investment yao ni kubwa. Mbona na huku Tanzania mnafanya investment kubwa sana? What's wrong there? Unakuja kugundua ni ushirikiano. Ngoma nyingi sana kwangu mimi naona zingefanya poa. Sasa wewe imagine hii nchi yetu, wimbo wa Power ulitoka, ikaja ikatoka ile clip ambayo inaonyesha Diamond alikuwa anaweka baadhi ya vitu, maneno yakaanza kusemwa, and of course kuna watu ambao wanaharibu muziki wetu pia. Baba Levo alikuja akaanza kuzungumza pia kwamba kipande cha baba yangu, Diamond anamzungumza kwamba huenda wimbo wa Mbosso ule wa Power usingekuwa vile bila Diamond. Sasa hivyo vitu kwa watu wazima sio vya kugombana, and you see reaction ya Diamond ilivyokuwa, ilikuwa mbaya kwa sababu alimind. Mbosso alianza kuzungumza kwamba sasa hii inakuwa too much, nikisema na mimi niongee nilivyoandika hatutamaliza, nimefanya vitu vingi. Sasa kubishana kwenye vitu kama hivi, yani ushindani wa hivyo hauna maana yote kwenye muziki. Kama Power ilishatoka, kama EP ya Room Number 3 imetoka ina ngoma kali, ni tayari ishakuwa hivyo. You can't change anything. Yani huwezi kubadilisha kwa sababu namba zinaongea. Sasa kubishana kwenye vitu kama hivyo, kulipukiana, havileti maana yote kwenye muziki. Ndio maana muziki unakuwa always uko chini. But tunaweza tukafanya kitu kikubwa zaidi ya hiki. Wakina Diamond, wakina Alikiba, mnaweza mkafanya kitu kikubwa. Ndio mnaenda kumalizia, yani umri unaacha. Umri unaacha hivi sasa. So sio wakati tena wa kubishana, wakati wa kutengeneza magame. Ni wakati sasa, wakati mnazeeka, muache regas kwamba okay, tulivyokuwa sisi kipindi kile tulitengeneza umoja baina ya wasanii, sio wasanii, wasanii wakubwa. Kwa sababu unakuja kuona yani nchi yetu sisi inaonekana beef ndo training ambayo inaweza ikakufanya mtu yani scandal za beef ndo zinafanya msanii akue. Sasa hivyo vitu vinaathiri mpaka kizazi cha sasa ambacho kinakuja kwenye muziki wa Bongo Flava. Can you imagine Mdogo Sergeant na Dogo Pattern? Yani hao pia walikuja kugombanishwa na maneno. Walijaa kwenye mfumo wa watu waliogombanisha kwamba hiki ilikuwa hivi, hiki ilikuwa hivi. Huenda mengine hayakuwa kweli, lakini walikuja kugombana kutokana na hayo maneno ambayo yanazungumzwa na watu. All in all ni kwamba hatutilii maanani hiki ambacho kinafanyika. Wasanii wa Bongo wanajua sana, wanafanya vizuri sana, lakini issue ni umoja. Sawa, kila mtu anafanya kazi yake na anatengeneza pesa kivyake, lakini kuna muda pesa zimeshatengenezwa, show unapata, ngoma zako zinaenda ukitoa. Sasa tengenezeni kitu ambacho mtatengeneza faida kwa mziki wa taifa, like vizazi vinavyokuja vitazame. Nilikuwa namtazama jamaa mmoja anaitwa Treyzah, of course wengi mnamfahamu. Anachipukia, anafanya vizuri sana. Nikazungumza kwamba yule jamaa angekuwa amekaa kwenye mfumo wa sasa hivi, huenda angekuja kuleta Grammy. Anafanya vizuri, anaimba vizuri na anaimba international. Wapo wasanii wengi wapo ni ma underground, wanafanya vizuri, wanafanya the best sana, lakini sasa ndio hivyo, hujapata nafasi. Sometimes wanatamani wakutane na watu fulani, lakini inashindikana.
Sababu ya classes ambazo zipo. Yes, classes zinatakiwa ziwepo, lakini kwenye swala la kwenye industry tubebane kwamba mwanangu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Pesa mlizonazo tayari hazitoshi kwako, lakini zinatosha kufanya maisha yako yaende. Ambapo ukitengeneza ukaribu na wengine hazitafanya wewe upungukiwe chochote. Namba YouTube hazitapungua, lakini mtatengeneza kitu kikubwa zaidi. So Grammy zinashindwa kuja Tanzania, tunaona wakina Eddy Kenzo. Watu wameshangaa sana. Eddy Kenzo anawatoa wasanii wa Tanzania. How? Why? Lakini ni mtu ambaye ukimtazama Eddy Kenzo tofauti kabisa na sisi huku mambo yanavyoenda. Anaendelea kuandika historia. Anaendelea kuandika historia. Msanii wa Uganda anaenda kuwania tuzo za Grammy. Then vipi akaja akapata? Akawapiga chini wakina Davido. Tayari anatengeneza historia nyingine kama aliyotengeneza 2015 ya kuchukua tuzo ya BET. So Watanzania tujue namna ambayo tunaweza tukafanya mziki wetu ukue kimataifa. Mziki wetu uonekane, uwe na thamani. Yaani tutengeneze thamani kwenye mziki wetu. Hiki kinachofanyika sasa hakiwezi kutengeneza thamani kwenye mziki wetu. Kila mtu akiwa mjuaji, yes, kila mtu anajua, lakini kila mtu akiwa mjuaji, hakuna thamani itatengenezeka kwenye mziki wa Bongo Flava. Yeah. So yangu ilikuwa ni hao, nikasema tujadili tufahamu kwa nini Grammy inashindwa kuja Tanzania miaka yote wakati wasanii wanafanya vizuri sana. Lakini kama una maoni yako pia dondosha kwenye comment hapo chini. My name is Given Kashimoto. Next time nitakuja na kitu kingine ambacho tutakizungumzia vizuri. Nikudokeze tu kwamba tayari Chino Wanaman amemtambulisha Mama Amina kwenye kundi la Wanaman Gang. So what do we expect now kwenye kundi hilo? Tunafahamu mdogo Sergeant amesajiliwa siku kadhaa nyuma, wiki kadhaa nyuma, saizi ni Mama Amina. Chino anamaanisha nini? Tutakuja tukijadili pia hiki hapa. Hii ni Mpenja TV, GSM Lemon Pop ndio wametupa nguvu, bila kuwasahau Leon Bet na Magic Builders International kupitia bidhaa yao bora ya White Skim Wallput. Aliyefanya haya yote yaonekane, usikie sauti yangu, unione kupitia runinga yako na simu yako ni Lug de Pablo. Tukutane wakati mwingine.